Lakini pamoja nami niko na viongozi wenzangu wa vyama ambavyo tumekuwa pamoja tangu tatizo hili limeanza mpaka tumefikia leo. Niko na viongozi wa chama cha madereva, chama cha wafanyakazi madereva Tanzania, ndugu Ramadhani, na niko na mwakilishi kiongozi aliyetoka chama cha COTUT. Kwa pamoja na tuko na viongozi wengine kutoka vyama vyetu. Tunapenda kwanza kutoa shukrani kwa serikali zote mbili, serikali ya Zambia na serikali ya Tanzania. Especially kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Uchukuzi, Mheshimiwa Mbarawa, kwa kuzingatia na kujali malalamiko ya madereva. Tunakumbuka tulifikisha malalamiko yetu upande wa serikali ya Zambia, lakini pia serikali ya Tanzania imepokea na kuchukua jambo hili kwa umuhimu. Kwa hiyo hatuna budi kuishukuru serikali ya Tanzania pia na serikali ya Zambia. Kupitia kikao hiki cha leo tumefikia makubaliano kama ifuatavyo, na ambavyo nitasema yale ambayo mawaziri hapa wamesema. La kwanza, magari sasa yanaruhusiwa kuvuka masaa 24 katika boda ya Tunduma. La pili, zile checkpoints za polisi ambapo tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana upande wa Zambia. Tumeelezwa kwamba zile ni security checkpoint na sio traffic checkpoints. Kwa hiyo katika checkpoint zile hakutakuwa na unyanyasaji wa madereva kuhusiana na vitu vidogodogo kama balbu ama bampa limekatika, hivyo havitafanyika. Kwa hiyo zitabakia kama ni security checkpoint, hatuna tatizo kwenye hilo. Lakini jambo lingine ilikuwa ni malipo ya kanso, ambapo tulikuwa tunalipa kila wahala, kila mahala, kila mahala. Tumekubaliana kwamba tutakuwa tunalipa hapa tunapoingia Nakonde tu na hakutakuwa na malipo mengine ya checkpoint sehemu nyingine. Swala la security tumehakikishiwa kwamba wataongeza ulinzi na kwamba madereva watakuwa salama. Kwa hiyo sasa tunatamka kwamba tuna madereva kuanzia leo wataanza kusafirisha magari yao kuelekea aidha Zambia aidha Tanzania, na tumekubaliana kwamba tutatumia siku 4 kuhakikisha tunamaliza hii foleni iliyokuwepo. Kwa tutaendelea na utaratibu ule wa zamani wa kusukuma magari kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine ili tuondoe hii msongamano wa magari yaliyoko katika mayadi. Baada ya hapo tutaanza kuvuka masaa 24. Dereva anayetoka Dar es Salaam akifika Tunduma atapashwa kupita moja kwa moja kwenda upande wa Zambia, upande wa Nakonde, na dereva anayetoka ama Zambia ama DRC atapashwa kupita moja kwa moja kuelekea upande wa Tanzania. Kwa hiyo hayo ndiyo tumekubaliana, na sisi kwa kweli tumefurahi na tumeona serikali zetu zimejali sana malalamiko yetu. Nawashukuruni sana.
Naitwa Richard Ngasa, dereva Mount Meru Petroleum. Kwanza tumefurahi kujoin na viongozi wetu wa vyama vyote na viongozi wa mkoa wa Songwe na mawaziri na kuweza kupata majibu ambayo ni stahiki tulikuwa tunahitaji muda mrefu, kwa sababu changamoto tulizokuwa tunakutana nazo upande wa wenzetu zilikuwa ni ngumu na kufikia hatua watu kupigwa na kuuawa na kuwa walemavu. Kwa maana hiyo, kwa sasa sababu viongozi walijoin wakatushirikisha, tumeweza kulifanikisha hili na kero zote zilizokuwa tumeziainisha sita ambazo ziliwakilishwa na kiongozi wetu Gerson Mwimire tarehe 26 huko nchini Lusaka zimepata majibu yote pasina shaka. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru viongozi wote walioshiriki hapa akiwepo Nungo Doka, Ramadhani, mwingine anaitwa Materu Godwin, wapo kina Boka. Kwa hiyo kwa kweli viongozi tunawashukuru sana kwa sababu changamoto tunakwenda kuishi na sisi tunajua kwa pamoja tutaperform vizuri, kwa sababu sasa ni kutafuta uchumi kama wanavyosema, kazi iendelee. Ongea na mimi mwenyewe ni dereva ambaye gari yangu iko ng'ambo. Jana katika tunazungumza na mkuu wa mkoa tulipata ufumbuzi kwamba tutaomba askari wenzetu wa upande wa Zambia ambao wanajiita RATSA watoe gari kwa foleni ili tusiweze kusababisha matatizo mengine ya ajali. Na hata RPC wa mkoa wa Songwe ndo aliachiwa jukumu wakisaidiana na katibu Wimile, nadhani wanakwenda kupanga safu yao, tunaanza kuvuka kuanzia sasa.